Simba Sports Club tunajivunia. Tunajivunia kwa sababu tunafanya kazi na partners bora, partners wenye fikra ya mbali. Kama Ahmed alivyosema, mwezi wa 8 tulisign mkataba rasmi na M-Bet kwa ajili ya senior men's team only. Kipindi kile tulikuwa nawaambia M-Bet na kampuni mbalimbali kwamba thamani ya Simba Queens ni kubwa, malengo ya Simba Queens ni makubwa, na nawaahidi kwamba Simba Queens itakuwa wawakilishi wa nchi yetu na sisi tutaendelea kupeperusha bendera ya Tanzania kwenye mashindano mbalimbali. Juzi tu tumeona wachezaji 6 wa Simba Queens wako kwenye kikosi cha FIFA World Cup Under 17. Leo alfajiri wachezaji wote kwa ujumla pamoja na walimu wameenda Morocco kwa ajili ya mashindano ya kimataifa. Simba Queens kama Ahmed alivyosema ni bidhaa bora na bidhaa yenyewe it's its own product. Ndio maana tulianza mazungumzo, na uhalisia ni kwamba hatujaanza mazungumzo na M-Bet tu. M-Bet walitokana kuwa kampuni bora kwenye negotiations. Tumevutana hapa na pale, thamani ya Simba Queens inaendelea kupanda, na tuliamua to sign mkataba rasmi leo kwa miaka 5 kwa milioni 200 kwa mwaka. 1 billion in 5 years. Na kila mwaka inaongeza by 10%. Ndio commitment ya M-Bet. M-Bet imeonyesha mfano, M-Bet imeonyesha mwanga, inaonyesha kwamba thamani ya soka la wanawake imeongezeka nchini. Na hii ni mfano wa kuiga. Tunawavutia pia makampuni mbalimbali. Kama kampuni kubwa kama M-Bet, number 1 betting company Tanzania, inaweza kuinvest kwenye women's football, means kuna value for money. Hawa invest bure, wanaona kwamba kuna value. Watainvest pia kutusaidia na vifaa na vitu mbalimbali. Kama unavyojua kwa sasa ligi ya wanawake haitangazwi rasmi. Watatusaidia pia kuinvest kwenye vifaa na vitu mbalimbali ili Simba Queens na bidhaa ya women's football itaendelea kuuzwa kila mwaka. Mechi zote za Simba Queens ambazo hazioneshwi kwenye mitandao zitaoneshwa kwenye Simba app kwa fursa na uwezo wa M-Bet, kwa investment ya M-Bet. Tukianza mechi yetu ya kwanza kule Morocco Jumamosi, utaona wasichana wetu wanavaa jezi ya M-Bet. Tunajivunia 1 billion shillings for women's football haijawahi kutokea Tanzania, haijawahi kutokea East Africa. Labda waandishi ungeni correct kama nimekosea. Kama sio, tunajivunia kwa sababu tumeona kwamba kuna baadhi ya kampuni wanaona thamani ya maendeleo ya soka la wanawake. Inachukua muda, hata ukiangalia duniani, hata ukiangalia kwenye CAF, idadi ya sponsors kwenye women's football na idadi ya sponsors kwenye men ni tofauti kabisa. Na sisi tunashukuru M-Bet kutupokea, tunashukuru M-Bet kufika kwenye ile target yetu ambayo tuliomba tangu mwanzo. Mahitaji yetu yote kwa ujumla, hii sponsorship kama ile mkataba nyingine, kuna principal amount ya 200 kwa mwaka, but pia kuna bonuses ambao Simba Queens lazima ifike target. Lazima uingie group stage, lazima uingie wapi, lazima ushinde CECAFA. Kuna targets. Sio tu wanasaidia tu na mzunguko wa mahitaji kila mwezi, but kuna targets ili team iwe na motisha kufanya vizuri kule mbele. Kikubwa tunawashukuru M-Bet kuwekeza sio tu kwa Simba Queens but kwenye maendeleo ya soka la wanawake nchini. Tunawashukuru sana, na ningependa nimpe fursa bwana yetu Allen Mushi kutoa ufafanuzi why Simba Queens, why soka la wanawake na why hii ni jambo la kihistoria. Asante sana Allen, karibu.